Baada ya kusitishwa kwa mapigano yaliyodumu kwa takriban siku 11 kati ya Israel na Palestina, je, nini kitafuata ili kusitisha kabisa mgogoro huu ambao ulikuwa umeitikisa dunia? Mpaka sasa ulimwengu umeshtushwa sana na vurugu hizo. Licha ya kusitishwa, wengi wanahoji iwapo hali hii itadumu na kutokujirudia tena. Kulichanganua suala hili kwa kina, ninaye mchambuzi wa siasa za kimataifa na mzozo wa Mashariki ya Kati, Mohamed Issa. Bila shaka umesikia juu ya kikao maalum kinachofanyika huko Umoja wa Mataifa kuhusiana na swala la mapigano yanayorindima, ambapo Gaza imeendelea kupigwa mabomu huku kundi la Hamas nalo likirusha makombora. Je, ni kwa kiasi gani vikao hivi vimeonyesha udhaifu wa jamii ya kimataifa kutoa suluhu kwa mzozo huu?
Regina, awali kulikuwa na huo mwelekeo kwamba pengine vikao hivi kile cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na hata pia zile pande nne msuluhishi wa Mashariki ya Kati, yani kwa maana Umoja wa Mataifa, Marekani, Umoja wa Ulaya na Urusi, kwamba pengine hazizai matunda. Lakini kwa taarifa ambazo zilipitiwa kwenye vyombo vya habari takriban masaa 2 yaliyopita ni kwamba juhudi zimezaa matunda na kuna matarajio huenda mapigano yanaweza kusimamishwa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu maarufu kama Bibi amesema kwamba wanakaa kikao cha dharura cha Knesset au bunge la Israeli na watafanya maamuzi ya kusimamisha mapigano ya upande mmoja, hata kama sio kwa kushirikisha upande wa Hamas.
Naam, kuna ripoti pia juhudi za upatanishi sasa zimeanzishwa baina ya kundi la Hamas na Israel, ambapo ndio matarajio kuwa huenda mwafaka wa kusitisha mapigano hatimaye unaweza ukapatikana. Mtazamo wako ni upi katika hili?
Ndiyo, hilo ndilo ambalo limekwisha fanyika na dalili ziko hivyo. Kulikuwa na mbinyo mkali sana wa kimataifa kwa pande zote mbili, na inaelekea kwamba mbinyo huo umezaa matunda. Kwa hiyo tunachotazamia huenda kufikia kesho basi ile mirindimo ya mabomu na makombora ikawa ni yenye kusimama. Lakini pia kuna sababu nyingine mbili ambazo zimesababishia hilo. Kwanza ni kwamba madhara ya makombora ya Hamas yamekuwa makubwa mno ndani ya Israeli, na ingawa taarifa zinasema watu wa makumi kadhaa tu wameuawa, lakini huenda ni watu wengi zaidi. Lakini pia Waisraeli wanadai fidia kutoka kwa serikali ya Israeli. Kwa hiyo gharama imekuwa kubwa, na huo mbinyo kimataifa nadhani vimemsukuma Benjamin Netanyahu sasa aweze kusema tusitishe mapigano.
Mohamed Issa, tunaona kwamba waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani anaripotiwa kwenda Israel kujaribu kuishawishi sitishe kuishambulia Gaza, ambako hadi sasa tunaelezwa kuna watu 230 wamefariki dunia kutokana na mashambulio hayo, wakiwemo watoto, huku watu 12 wakiwa wamefariki huko Israel. Tangu mwanzo hatukuwa tumesikia Wajerumani wakihusika moja kwa moja katika mzozo au mazungumzo hayo kwa Mashariki ya Kati. Na hili linaiacha wapi Marekani ambayo imeonekana kupinga wazi wazi juhudi za Umoja wa Mataifa kuishinikiza usitishwaji wa mapigano?
Ujerumani inakwenda sio kama Ujerumani kwa kweli, inakwenda kama Umoja wa Ulaya, na hatuwezi kusema kwamba Marekani imeachwa nje, kwa sababu leo rais wa Marekani Joe Biden alizungumza kwa muda mrefu na Benjamin Netanyahu na akimweleza kwamba kwa hali iliyofikiwa lazima wasimamishe mapigano. Kwa hiyo kama anakwenda na Ujerumani kama hivyo ulivyosema, basi itakuwa ni nzuri zaidi hiyo, kwamba pande zote zinazohusika na kuipa ubinyo Israeli zinafanya kazi yake na huenda matokeo yatakuwa mazuri.
Bila shaka kumekuwa pia na maandamano ya kupinga wanayotendewa wa Palestina na wengine hata kujaribu kuchangisha na fedha na kutoa misaada ya kibinadamu, lakini hata hivyo misaada imekuwa ni vigumu kuwafikia walengwa. Katika hali kama hiyo inakuwaje sasa?
Inakuwa ni ngumu kusema kweli, kwa sababu anayeruhusiwa pekee kufikisha misaada kwa pande hizo ni shirika lile la misaada la Umoja wa Mataifa ambalo miaka nenda miaka rudi ndilo linalohudumia maeneo ya Wapalestina ya Gaza na ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Kwa hiyo bahati mbaya ni kwamba nchi zinazotoa msaada zinataka zipeleke zenyewe, jambo ambalo Israeli na jinsi ilivyozingira Gaza, ilivyozingira ukanda wa magharibi wa mto Jordan na hata Jerusalem Mashariki, ni vigumu kwenda moja kwa moja ufikishe msaada wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni wazi kwamba hilo linakuwa ni kikwazo, ni mpaka wawasilishe misaada hiyo kwa shirika la misaada la Umoja wa Mataifa.
Mohamed Issa, ukiangalia vile vile vita hivi si vya kwanza. Ukiangalia mzozo uliopita ilibidi Misri iwe mpatanishi. Je, safari hii walioko mstari wa mbele ni akina nani? Maana hawajajitokeza bayana, ama kuna kitu kimeingia kama uoga hivi?
Hakika mwanzoni kulikuwa na hiyo hali ya sio uoga, ya kama kupuuza hivi, na kupuuza kwenyewe ni kutokana na kwamba waiachie Israeli iweze kuwaangamiza kiasi kikubwa Hamas. Lakini imeonekana kwamba Hamas wamejiandaa vizuri mwaka huu kuliko miaka mingine yoyote ile, kiasi kwamba idadi ya makombora yaliyodondoka ndani ya Israel imekuwa mara mbili kuliko yale yaliyodondoka mwaka 2000 na 2006. Kwa hiyo utaona kwamba pengine hiki ndio kimeamsha msisimko wa sasa hivi wa Umoja wa Mataifa, Marekani yenyewe, Umoja wa Ulaya, Kuweza kuingilia kati haraka na kusema jamani, sasa mapigano yasimame, kwa sababu fedhea ilikuwa inaendea mbele kwa mbabe Israeli. Kwa hiyo hii ndio nadhani ndio mazingira yaliyosababisha hii hali ya kutaka kusimamishwa mapigano.
Turejee kidogo kwenye kiini cha mzozo. Uhasama wa Israel na Hamas ni kitu gani?
Hamas toka ishinde uchaguzi imekuwa Israeli haikutambua ushindi wa Hamas, kwa sababu wenyewe mara nyingi walikuwa wakitaka hawa PLO ndio walioshika hatamu za uongozi katika Palestina nzima, maeneo ya Palestina ambayo yamezingirwa na Israeli. Sasa Hamas kushinda uchaguzi na ikawa inatawala mamlaka ya ndani ya Gaza, hili ni jambo ambalo Israeli haikulitaka na hailipendi. Kwa hivyo juhudi yao ni kuihakikisha kwamba wanaisambaratisha Hamas, lakini miaka yote hiyo imeshindikana. Kwa hivyo unaweza ukaona mzozo wa sasa hivi hasa ulikuwa umelenga Hamas, Hamas, Hamas kuliko kusema Upalestina, Upalestina, Wapalestina. Adui alikuwa anaonekana ni Hamas na wala sio PLO na Mahmoud Abbas.
Kipi kinachoshindikana kusitisha mapigano ama kumaliza kabisa mzozo wa Mashariki ya Kati?
Mapigano yanaweza yakasimamishwa, lakini kusema kweli kinachosimamishwa na mapigano ya kiwango hiki. Lakini kati ya Israeli na Wapalestina, hasa ukanda wa Gaza, mapigano ni ya kila siku. Watu watauawa, mmoja, wawili, watatu, lakini yanapokuwa mapigano ni makubwa kama hivi, ndio dunia inashtuka na vyombo vya habari vinashtuka. Kwa hiyo mapigano haya yanaweza yakasimamishwa, lakini yale ya kila siku ya madhila na mauaji wa Palestina yanaendelea. Mzozo kwamba utakwisha, kwa nini hauishi huu mzozo? Kusema kweli kitendawili chake ni kikubwa. Haiwezekani mtu aliyepewa ardhi ya watu wengine halafu akapewa haki yeye kuwatawala wale watu wa ardhi ile, mzozo ukamalizika. Ni lazima hili lije litatuliwe, kurudi katika mapatano yale ya kimataifa, mathalan mipaka ya mwaka 1967 angalau pale, kama sio kurejeshwa kwa ardhi nzima ya Wapalestina.
Nini ambacho tunaweza tukasema kwamba ni somo kuu katika haya yote yanayojiri huko Mashariki ya Kati?
Somo kuu ni kwamba inapokuwa wale wanaopaswa kuwa watetezi au wasuluhishi wa migogoro katika ulimwengu wanakuwa ni sehemu ya mgogoro ule, ni vigumu sana mgogoro huo kutatulika. Kwa mfano, Umoja wa Mataifa unapata kigugumizi kwa sababu ni Umoja wa Mataifa ndio uliogawa ardhi ya Wapalestina kuwapa Wayahudi.
Ni Mohamed Issa na